Ndio.
Lakini baada ya kuchukua vifaa vya kiroho hapa, tumerudi nyumbani, tumetumia kwa imani, mtoto amepona, ile hali haijarudia tena, na mimi mwenyewe sijaumwa tena tumbo.
Ndio. Ndio. Piga Yesu makofi mazuri. Wewe mwenyewe umepona na mtoto hajabadilika sura tena, hajawa kibwengu tena.
Nimepona, hajabadilika tena. Ndio,
Piga Yesu makofi mazuri. Jamani, si mnamkumbuka Jumapili huyu? Anasema mtoto anabadilika anakuwa kibwengu, alafu baadaye anarudi anakuwa wa kawaida. Haleluya.
sijamaliza.
Ehe, twende.
Alhamisi usiku tunaenda kulala, mwanangu wa kiume akaniita, mama, njoo ona kifaranga cha kuku kimekufa.
Ndio. Aha. Alhamisi usiku.
Ndio. Nikamwambia kilete huko. Akaleta, sio kifaranga, ni kindege ambacho kilikuwa na mdomo mrefu sana, chumbani kwa watoto.
Aha. Chumbani. Piga Yesu makofi mazuri. Kimeanza kufa kwa jina la Yesu. Alhamisi usiku, kindege chenye mdomo mrefu sana kilikufa ndani chumbani.
Ndio, ndio, kilikufa, nimekisahau, nilikitunza.
Haleluya. Unayo furaha mama?
Nimefurahi sana na amani ya kutosha.
Sasa una amani. Unawaambiaje wengine kwenye TV? Unawaambiaje wanaoteseka?
Nawaambia wafike mahali hapa, Yesu anatenda.
Yesu